Name is James. Nimerudi tena na tumaini mko sawa na Mungu amewalinda, mmekuwa na sikukuu mzuri, kwa maana hiyo ndio ya maana. Natumaini pia nyinyi mmebarikiwa kwa siku chache ambazo tulianza hii channel, nimeona mkono wa Bwana, na ndio maana nilisema hii ni channel ya Mungu ambayo itakuwa inatoa mafundisho mbalimbali. Nikasema kwamba kutakuwa na program tofauti tofauti, hata kuna program nyingine tutakuwa tunachambua ngoma. Hii ngoma ya mtu fulani ameimba ngoma mzuri, ambao ni kwa maana Biblia inasema kuna nyimbo za walevi na nyimbo za rohoni, ndio tujue zile nyimbo za rohoni na zile nyimbo za walevi. Haleluya! Kwa hivyo program ya pili, ya kwanza preaching program ilianza na mimi. Kwa few days mmeona some videos tukiongea mambo ya Mungu, tukiongea mambo ya vile Mungu alitusaidia, some of us testimony. Some few days nikatoa testimony kidogo about my life. Once again, maybe today or tomorrow evening tutaanza ile comedy program because kwa TV kuna kwa na program mingi. So comedy program and the Kalonzo mwenyewe kesho atajiintroduce na mtamuona. Kwa hivyo comedy program, na hii ni dedication kwa watoto waone kijana wenzao atakuwa anajiintroduce, analeta mambo mazuri na ya kuelimisha. Pia hii channel nikakwambia kwamba itakuwa na music program, hiyo tumemalizana nayo. Preaching program hiyo tumemalizana nayo. Comedy program tutaleta kila kitu. Na pia nyinyi watazamaji ambao mnaendelea kunisupport, na tumaini sana, kwa few days nimeona watu wamesubscribe, nashukuru sana, Mungu awabariki. Na pia ukiona mtu amefungua channel, my friend, wewe msupport tu, subscribe and share. That is the only way, and like and comment. Hii kufungua channel and I think si kitu easy because some of them watu wamejaribu wakalemewa, lakini for example mimi ni mtu wa kwanza, it's my first time kufungua channel, but it's my prayer that hii channel itakuwa mzuri na itaendelea vizuri. Kwa hivyo wewe ukiona mtu amefungua channel amekutumia link ya channel yake, naomba tu msupport. Pia I'm praying for support from you guys. When you support me by subscribing, I'll be happy about that. So it's my prayer that you're going to support me. Kwa hivyo subscribe, share, like and comment. Itakuwa mzuri. Kwa hivyo nimesema kwamba kuanzia kesho, this is an breaking news that Kalonzo ako karibu kujitokeza na yeye atueleze ni nini atakuwa anafanya na itakuwa namna gani. Kwa hivyo pia nimewaambia kwamba kuna mafundisho kidogo tutakuwa tunatoa, kwa maana sisi katika dini ya Kikristo kuna watu tuko katika dini ya Kikristo lakini hatujielewi, tunabebwa tu na presence of the parents, yaani tuko pale kwa kanisa kwa sababu ya wazazi, lakini hatuna elimu ya Kikristo ya kutuelekeza kusonga na mbele. Ndio maana unaona ya kwamba watoto wako kanisani, na msiseme hatari iko kwa club. Hapana, hatari iko mpaka kwa makanisa, kwa maana wale watu wako kwa club hawana elimu, na wale wako kwa kanisa pia wao hawana elimu. Kwa hivyo ninatumaini sana mkiendelea kutushare na subscribe this channel, tutaanza pia kugrow, tutagrow na tutafikia watu wengi wale ambao hawana elimu. Mimi binafsi nitakuwa natoa maelezo, yani mafundisho tofauti tofauti, tueleze watu kuhusu faith, ueleze watu kuhusu courage, ueleze watu kuhusu hope, nieleze watu kuhusu future. I'll be all of that nitakuwa naongea kwa hii channel time by time, but for now I'm preparing you for the next introduction ya comedy program ambayo itakuwa na Kalonzo mwenyewe, na it will be the next day after this video. Hiyo ndio ile kitu nitapost and it will be a seasonal kitu seasonal. So we shall have Season 1, season 2, tukiendeleanga hivyo. So Mungu awabariki sana, awabariki na awalinde, na msisahau kusubscribe, kulike and share and comment. Mungu awabariki sana na awe pamoja nanyi.